Karibu ewe ndugu yangu mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Kawkab TV, na mimi ni ndugu yako Yusuf Kwangaya. Tunaendelea katika makala zetu za kumwelezea Muhammad Nagib, rais asiyekuwa mashuhuri katika uhai wake na akapata umaarufu mara baada ya kufa kwake. Rais Muhammad Nagib wa nchi ya Misri. Chini ya maudhui tunayoangalia siri za historia. Leo tutaangazia safari yake ya kwenda katika urais, lakini awali tutaangalia maandalizi ya kufika huko na hasa harakati za mapinduzi. Na hapa tunazungumzia msamiati uliokuwa mashuhuri katika kipindi cha miaka ya 1950 katika maeneo ya jeshi Misri na hasa na hata katika mambo ya kiraia. Msamiati wa Free Officers, Adhubatul Ahrar kwa Kizungu, Free Officers kwa Kiarabu, Adhubatul Ahrar, ambayo kwa Kiswahili chetu maana yake ni maafisa huru. Hawa maafisa huru ni kina nani? Mfuatiliaji wangu wa channel ya Kawkab TV, maafisa huru ndio walioandaa mapinduzi ya nchi ya Misri kutoka katika ufalme na kwenda katika jamhuri ya wananchi wa Misri. Muhammad Nagib aliwezaje kupata uongozi? Ilikuwa ni muhimu, kitu cha kwanza, ili uweze kuingia hapo apitie kwa maafisa huru, kuongoza kundi la maafisa huru liloleta mapinduzi kutoka ufalme na kuwa jamhuri. Aliweza kulitambua vuguvugu la maafisa huru kupitia bwana mmoja aliyejulikana kama Asagh Abdul Hakim Amir. Huyu alikuwepo katika vita vya Palestina ambavyo pia Muhammad Nagib alikuwa mpiganaji hodari katika vita hivyo. Hapo akapata nafasi ya kumjua Muhammad Nagib, akamtambua na akaelewa uwezo wake na ushujaa wake na maarifa yake. Bwana Asagh Abdul Hakim Amir alimtambulisha Muhammad Najib kwa Gamal Abdul Nasir, na hapa tunalitaja jina la Gamal Abdul Nasir kuwa ni kiongozi aliyekuwa mashuhuri nchini Misri, Afrika na duniani. Ndiye aliyekuwa muasisi wa harakati za maafisa huru. Tunapozungumzia rais wa kwanza wa Misri, wa Misri huwa wana msemo, wanasema kiongozi wa kwanza wa Misri kwenda katika jamhuri alikuwa Gamal Abdul Nasir. Rais wa jamhuri alikuwa huyu Muhammad Nagib. Sasa Gamal Abdul Nasir alikuwa ni muhimu sana, na yeye ndiyo kiongozi wa harakati za maafisa huru na ndiye aliyekuwa mkuu wa kundi hilo. Lengo la mapinduzi lilikuwa kuleta mabadiliko chanya katika hali ya Misri. Baada ya kuunganishwa na Gamal Abdul Nasir, akawa anajulikana vizuri katika kundi hili la wanaharakati wa makamanda huru, free officers, makamanda huru. Na lilipotokea tukio la moto wa Cairo mwaka 1952, Tukio la moto wa Cairo ni tukio kubwa katika historia ya Misri pia, na hapa hatuna nafasi ya kulieleza sana. Tukipata muda tutalieleza katika makala nyingine. Basi ilipotokea tukio hili mwaka 1952, kukatokea tofauti kati yake Muhammad Nagib na Mfalme Faruk ambaye alimpandisha Bwana Hussein Sirri Amir kuwa mkuu wa silaha za mpakani, nafasi ambayo alikuwa nayo Muhammad Nagib. Kwa hivyo akampa huyu badala ya Muhammad Nagib. Hapo tofauti zilikuwa dhahir kati ya Muhammad Nagib na mfalme na wafuasi wa Muhammad Nagib. Na mfuatiliaji wangu mwema wa channel hii ya Kawkab TV, hapo tena basi mjadala ukapamba moto, kushauriana namna ya kubadili hali ya nchi kwa dhati kabisa. Mwaka huo 1952 maafisa huru walimsaidia Muhammad Nagib aweze kupata ushindi kuwa mwenyekiti wa klabu ya maafisa ili akabiliane na Hussein Sirri Amir ambaye anaungwa mkono na Mfalme Faruk. Wakati huo Muhammad Nagib alijulikana kuwa ni meja jenerali, na magazeti ya nje na watu mashuhuri ndani walisema kundi la maafisa huru walimchagua Muhammad Nagib kwa ajili ya umaarufu wake. Ndiyo, msikilize huyu bwana.
الرئيس محمد نجيب لا شك أنه كان رجل مستقيم صادق، لا شك أنه أدى دور كبير جدا للثورة، وفي اعتقادي لولا أنه أعلن أن الرئيس محمد نجيب هو رئيس الثورة ما كان يمكن أن يتقبلها الشعب، لأنه كان هناك مقدمات لأنه هو الذي انتخب رئيسا لنادي الضباط، إذن هو يحوز على برتبة.
Huyo ni Ibrahim Shukri, waziri wa zamani wa Misri na mwenyekiti wa chama cha Leba nchini Misri, chama cha kazi. Alikuwa akisema kuwa Rais Muhammad Nagib hapana shaka alikuwa ni mtu wa sawasawa, mkweli. Hapana shaka kwamba ametekeleza duru kubwa kabisa katika mapinduzi, ametekeleza nafasi yake kwa namna kubwa kabisa. Na imani yangu ni kuwa kama isingetangazwa kuwa Rais Muhammad Nagib ndiye kiongozi wa mapinduzi, isingewezekana wananchi kuyapokea, kwa sababu kulikuwa vipo vitangulizi kwamba yeye ndiye aliyechaguliwa kuwa rais wa klabu ya makamanda huru. Mwisho wa kunukuu maneno ya Ibrahim Shukri, waziri wa zamani wa Misri na mkuu wa chama cha Leba kule nchini Misri. Kwa hivyo, mfuatiliaji wangu mwema wa channel hii ya Kawkab TV, ndio maana vyombo vya habari vikasema kwamba alichaguliwa Muhammad Nagib na kutangazwa kuwa kiongozi wa mapinduzi kwa sababu ya sifa zake ambazo mojawapo ilikuwa ni ushujaa ambao ulikuwa dhahiri mwaka 1948. Tunasema katika hili ni kuwa alijeruhiwa mara 7 na ilikuwa mara 3 zilikuwa za hatari sana.
Kwa kupigwa kifuani karibu na sehemu ya moyo, na aliweza kuzimia na akapata matibabu akiendelea na mapambano. Kwa hivyo walimchagua na wakawa na lengo la kumwangusha Mfalme Faruk. Mmoja wa maafisa huru anasema katika kitabu chake ambacho anakiita Mudhakirati baina siasa wa thaqafa, kumbukumbu zangu kati ya siasa na maarifa. Huyu anaitwa Tharwat Okasha, mwandishi. Muhammad Najib alikuwa mmoja wa viongozi wenye kuheshimika jeshini kwa sababu tatu. Sababu tatu hizi anazieleza Okasha kuwa kwanza, tabia nzuri ambayo wanajeshi na wananchi walikuwa wanamjua kuwa ni mwenye ukarimu, upendo, mchapakazi na kadhalika. Elimu yake ya pili ilikuwa ni elimu yake. Alikuwa na shahada ya sheria akiwa ni mwanajeshi na mhitimu wa chuo cha kijeshi pia. Katika elimu yake alikuwa Muhammad Najib anaongea lugha nne: Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa na Kiebrania. Na alikuwa akiweza kufanya mijadala kati yake na Mayahudi wa Israel katika baadhi ya mambo kwa kutumia lugha yao. Lakini kingine ni ushujaa wake ambao tulikuja kuisema kuwa ilionekana katika mwaka 1948. Basi mfuatiliaji wangu mwema wa channel hii ya Kawkab TV, video ifuatayo itazungumzia kilichotokea tarehe 23 Julai mwaka 1952. Kilichotokea hapo hakikuwa kitu cha kawaida, na mbinu iliyotumiwa na hawa maafisa huru wakaweza kumng'oa mfalme ambaye alikuwa katika koo za watu 32, na kuweza kuibadilisha nchi bila ya kumwaga damu, na kuwa ni mapinduzi na wala sio kumwangusha tu mfalme, manake ipo tofauti. Karibu katika video ijayo ili uweze kuwa nasi katika mfululizo huu. Asante.